Kwa majina naitwa Sister Ignasia Felix Kawishe, ni mzaliwa wa Rombo, ukiongea Kilimanjaro huko Rombo.
Ndio. Mm.
Ninazaliwa katika familia ya Mzee Felix Kawishe na Mama Tarsila Shirima. Mimi nikiwa ni mtoto wa tatu katika familia hiyo ya huko Rombo, ambako tunazaliwa katika kijiji cha Kirwa, tunaita Kirwa Amrushu au wengine wanasema Kirwa Longoni.
Mm.
Kwa hiyo nilizaliwa hapo mwaka 1977 tarehe 6 mwezi wa 9, nikiwa mtoto wa tatu katika familia hiyo.
Familia ya watoto wangapi?
Familia ya watoto 7.
Kwa wewe maanake ni mkubwa kidogo, watatu na saba.
Na mtoto wa tatu katika familia ya watoto 7.
Na hao wengine pengine tunaweza tukawafahamu, pengine wa kwanza ni kaka, ni dada au na wengine wadogo wapo wote.
Asante. Wa kwanza kabisa ni dada yangu anaitwa Grace Kawishe. Yeye tupo wote hapa Dar es Salaam, anafanya kazi Kurasini hapo. Anayemfuata anaitwa Agripina Felix Kawishe, naye ni dada yangu.
Ndio.
Ameolewa, anafanya kazi Arusha.
Ndio.
Alafu nakuja mimi watatu, Sister Ignasia.
Watatu. Mm.
Alafu anakuja mdogo wangu mwingine wa kike pia anaitwa Xaveria Kawishe, yeye pia yupo Arusha. Alafu anakuja mdogo wangu mwingine anaitwa Sister Ernesta au Sister Audifas Kawishe, yeye ni anahudumu katika shirika la bibi yetu wa Kilimanjaro, anafanya kazi Moshi pale mjini katika shule yao inaitwa Archangel Secondary School Pre and Primary.
Mm. Mm. Ndio.
Alafu anakuja mdogo wangu mwingine wa kiume anaitwa Amani Kawishe, na wa mwisho ni msichana. Huyu anayefuata ni mvulana anaitwa Amani, anayefuata wa mwisho anaitwa Eusebia.
Sebia. Kwa maana hiyo familia ya watoto saba ndani yake ina watawa wawili.
Wawili.
Hongereni sana.
Asante sana, nashukuru.
Amina.
Amina.
Na je, tukimzungumzia sasa, tukiachana na hao wengine ndani ya familia, tukimzungumzia Sister Ignasia ambaye ni wewe, je, kutokea hapo sasa, tangu kuzaliwa, tunapoanza taratibu kukua na miondoko mingine mpaka kuanza elimu basi za msingi na wapi, tunaweza tukapata kujua kidogo ilikuwa wapi na wapi zaidi.
Okay, baada ya kuzaliwa hiyo mwaka 1977 nikakua kama mtoto mwingine yeyote wa kawaida mpaka nilipotimiza miaka 6 nikaanza shule ya msingi.
Mm.
Shule ya msingi nilisoma katika shule ya msingi pale kijijini kwetu Kirwa, inaitwa Amrushu Primary School, ambayo nilisoma darasa la kwanza mpaka la 7. Nilianza mwaka 1987 nikahitimu mwaka 1993. Baada ya kuhitimu masomo yangu ya msingi nilipata fursa ya kuendelea na wanaita chuo cha maarifa ya nyumbani, Homecraft.
Mm.
Kwa hiyo mwaka 1994 na 95 nilisoma hicho chuo ambapo tulijifunza zaidi maarifa ya nyumbani.
Homecraft.
Maanake tukiongea maarifa ya nyumbani ni mapishi, usafi, ushonaji na vitu vingine vya kawaida vichache, lakini cha msingi ambacho lengo kubwa pale ni hayo, kujifunza kushona na sana sana vile vitu vya kawaida vya nyumbani kama kupika na usafi na vitu vingine.
Mm. Ndio.
Hivyo ndio hasa masista wale walikuwa wanakazia, maanake chuo kilikuwa kinaongozwa na masista wa Huruma.
Ndio.
Kwa hiyo pale tulisoma kwa hiyo miaka miwili, mwaka 1994 na 95. Nilipomaliza mwaka 95 nilikaa tu nyumbani, lakini nilivyokuwa nipo mwaka 96 basi ikatokea kuna mwalimu mmoja alikuwa mwalimu wangu, yaani hapo sijapata wazo la kwenda utawani.
Ndio.
Kwa hiyo kulikuwa na mwalimu mmoja anaitwa Mwalimu Yasinta ambaye alikuwa mwalimu wangu wa primary. Sasa ikatokea siku moja akaniuliza tu, hivi wewe unataka kuwa nani? Mimi nikafikiria fikiria tu ndo nikasema nataka kuwa sister, lakini sikuwaga na mawazo hayo ya kwamba nitakuwa sister toka nimezaliwa mpaka hicho kipindi.
Mhm.
Kwa hiyo nikamwambia tu nataka kuwa sister, baadaye nikasema mbona nimejibu haraka?
Ndio.
Lakini nikawa nimeshajibu kwamba nataka kuwa sister. Akaniambia, fadhali na mimi nilikuwa nakuona hivyo hivyo unafaa kuwa sister. Tukaongea ongea ikaisha.
Mm.
Baadaye akanitafutia kitabu. Nikasema ameenda kuleta paka na kitabu. Kaniletea kitabu ambacho kina mashirika mengi sana, mengi kabisa, unachagua, unasoma karama zao, kazi gani wanafanya, wako wapi.
Mm.
Kwa basi nikasoma, nikachagua mashirika manne.
Nakumbuka nilichagua la kwanza iliko Damu Takatifu, nikachagua ile la dada wadogo, nikachagua na Usambara, ila hilo lingine nikilifikiriaga silikumbuki tena.
Mtakatifu.
Lakini haya matatu nakumbuka.
Nakumbuka.
Ila niliandika sehemu 4 na nikaziposti kwa wakati mmoja. Nikasema itakayofika ya kwanza ndio huko huko nitaenda. Basi nilizipeleka posta zote, lakini bahati nzuri baada ya siku 4-5 walinirudishia majibu dada wadogo. Kwa hata walivyorudisha wale wengine sikuhangaika nazo, kwa sababu nilishasema shirika la kwanza kunijibu ndio huko nitaenda.
Dada wadogo. Na nyingine pia zilijibiwa lakini.
Zilijibiwa, lakini zilijibiwa ya Precious na Usambara.
Ndio.
Hilo lingine nadhani ndio maana hata kulisahau nimelisahau kwa sababu hawakunijibu.
Hawakujibu kabisa.
Hawakunijibu. Kwa hiyo wakanijibu dada wadogo, nikaitwa, ndio ile wanasema come and see.
Come and see. Unaenda kwanza unaona, je, mazingira yatakufaa?
Kwa hiyo nikapangiwa tarehe ya kwenda, nikaja. Ilikuwa nikaribia na Pasaka. Kwenye mwezi wa 3 hivi. Kwa hiyo nikawa nimetoka Rombo, nikaja kwa dada wadogo, nikakaa mwezi mzima, nikala nao Pasaka, nikamaliza. Basi nikarudi. Wakati narudi maanake tunapewaga mtihani. Tukapewa mtihani, tukafanya. Nilifanya ule mtihani, basi alikuwepo wakati huo Sister Pauline. Akaniita, akaniambia sasa utaenda nyumbani lakini utaenda kukaa usubirie mwakani. Maana hapo ilikuwa ni mwezi wa 4. Kwa hiyo utaenda kusubiri Januari mwaka unaofuata, ambao ilikuwa ni mwaka hiyo ilikuwa mwaka 1996, naenda kusubiria Januari 97. Kwa hiyo basi nikatoka nikarudi nyumbani. Sasa ilikuwa ni kipindi kirefu pale cha kusubiria.
Kirefu.
Kwa hiyo kitu chochote kingeweza kutokea hapo.
Oh, chochote kinaweza kikatokea katikati hapo.
Basi hapo katikati wakati wa kusubiria. Basi nikakaa nyumbani, nafanya tu kazi za kawaida nyumbani.
Ndio.
Maanake sinasubiria kuja utawani, siwezi kuomba kazi mahali au kwenda kufanya kazi mahali. Kwani nilikuwa nyumbani tunasaidia hapa na pale, kata majani, kufagia mbolea na nini.
Nakata sana majani kule Rombo.
Basi nikakaa nyumbani, baadaye ikatokea kwamba ule moyo wa kwenda utawani ukapotea, yani ukapotea kabisa.
Tawani ukaanza kufifia sasa.
Kwenye miezi ya 8, ya 9, ya 10 ilipotea kabisa. Yaani hata sina wazo na sitaki mtu aniulize. Aniambie si unataka kwenda utawani? Basi nimekaa na hali hiyo, lakini sikumwambia mtu. Nilikaa nacho moyoni, lakini mimi nikifikiria tu nasema siendi.
Ni nini hasa vilikuwa vinachangia pengine?
Nadhani tu ni yale maisha si ya nyumbani yale, lakini yani kulikuwa mimi ni baba yangu ni mkali, kwa hiyo tulikuwa tunaishi nyumbani.
Ndio.
Yaani sio watu wa kwenda kwenda mahali na nini, ni nyumbani, labda umetumwa umerudi nyumbani. Lakini ilifika tu mahali nadhani ule kipindi kile kirefu kile, kwa hiyo ule wito ukaisha, ukapotea kabisa.
Kaanza kupotea.
Kwa hiyo tukaenda ule mwezi wa 8, wa 9, wa 10, wa 11, bado kuna sina tena moyo. Ikafika mwezi wa 12 hapo katikati, ikarudi. Nataka niondoke hata kesho. Kwa hiyo wito ukarudi tena, nikaanza kumwambia mama, unajua naenda nani, siku zangu zimekaribia kufika, kwa hiyo naomba nani, unakumbuka yale maandalizi tuliambiwa hiki na hiki na hiki. Namwambia mama, mama anasema, he, kumbe hilo wazo bado lipo. Basi tukaanza maandalizi sasa, kuandaa vitu vya kuja navyo. Kwa hiyo tukaandaa ile Januari tarehe pupu, nikapanda gari nikaja.
Kaja Dar es Salaam.
Mpaka leo nipo.
Ni safari ambayo tunaiona kidogo ndani yake ina mambo mengi na inahitaji uvumilivu zaidi, na hasa kidogo hata mimi mwenyewe miezi takriban mingi ya kusubiri mwaka upite kidogo inakuwa na mambo mengi sana, na unaweza ukahisi labda pengine wazazi hawakufikiria pia kuamua jambo jingine, sababu ukiangalia wewe ni binti wa kike, lakini je, kwa upande wa wazazi kulikuwa na fikra gani kwao katika uvumilivu wa kusubiria mwaka unaofuata?
Yeah. Kusubiri mwaka upite. Wazazi wangu kwa kweli hawakuwa na kipingamizi. Toka mwanzo nilivyowaambia hawakuwa na kipingamizi. Isipokuwa tu baba alisema, kwa nini unaenda huko porini? Yaani mtu akiwa kule kwetu Rombo kijijini akikwambia kwa nini unaenda huko porini, hamaanishi unaenda shambani. Isipokuwa anakuambia kwa nini unaenda huko porini? Kwa nini usingeenda shirika kama la Huruma, yani la karibu ambao wakitaka kukuona wanakuona kwa urahisi.
Wanakuona.
Kwa nini unaenda huko porini? Kwa hiyo nikamwambia ndio huko nilikochaguliwa. Akasema lakini ungekuwa umeenda Huruma tungefurahi zaidi, yani karibu. Nikasema hapana, nitaenda huko huko nilikoitwa. Kwa hiyo basi muda ukafika, wakanibariki, nikaondoka. Hawakuwa na kipingamizi. Kwa hiyo toka mwanzo hawakuonyesha kipingamizi. Na hilo shirika ambalo walitaka niende, akaja akaenda mdogo wangu. Kwa hiyo hakuna kilichoharibika.
Kwa hiyo ikawa hakuna kilichoharibika.
Yeah.
Na wakati unazungumzia pia hali ambayo inakukuta kwamba okay, unatamka tu unamwambia yule brother, nafikiri ulimwambia tu kwamba unataka kuwa sister. Je, unafikiri ni matamanio gani ambayo wewe yalikushawishi? Pengine uliwaona hao masista kabla, au ni nini hasa ambacho kilikusukuma baada ya kusema pengine ungetaka kuwa dokta, ungetaka kuwa nesi, ungetaka kuwa mwalimu? Pengine ni watu ambao tunaishi nao na tunaona kwenye mazingira, lakini kwa nini jibu la haraka unafikiri lilikuja nataka kuwa sister?
Yeah. Yaani mimi nikifikiria kwa nini nilijibu hivyo, sidhani mimi sikuvutiwaga na au niliyomuona sister au nilimuona nani akanivutia kwenda utawani, hapana. Mimi nilikuja kufikiria kwa nini nilijibu haraka, ni kama nilikosa jibu. Unaona, ni kama nilikosa niwe nani. Yaani kama mtu anakuja anakuambia wewe ungetaka uwe nani? Mimi nikajibu tu nataka kuwa sister. Lakini kwamba kuna mtu alinivutia, si nilimuona sister, si nilipenda mavazi, mwingine anasema mavazi alinivutia, nilimuona sister anaongea vizuri. Mimi hapana. Mimi tu ni jibu ambalo lilitokea from nowhere. Yaani sikujua limetokea wapi.
Kwa hiyo nafikiri basi itakuwa ni Roho Mtakatifu mwenyewe alidhihirisha hapo, ndio
La Roho Mtakatifu au Mungu mwenyewe, Mungu mwenyewe ndo aliona iwe hivyo. Lakini safari yangu ndo ilianzia hapo kwa kujibu swali nililoulizwa, unataka kuwa nani?
ilianzia hapo.
Nataka kuwa sister. Sasa kubadilisha huo msemo ukawa haupo.
Basi nafikiri ni safari nzuri. Tunaona wazazi wanakuruhusu kuja Dar es Salaam, ambapo mashaka yao ya kukuuliza unaenda huko porini, uko mbali mbali kidogo na nyumbani. Je, maisha yalikuwaje sasa baada ya kufika Dar es Salaam na umepokelewa rasmi sasa shirikani?
Basi mwaka huo wa 1997 Januari, ilikuwa tarehe 10, tumeripoti, manake sikuwa peke yangu, manake kwenye group huwa tunaitwa wengi wale walioomba mwaka ule, manake kama tumeomba mwaka 1996 tunaitwa 97.
Saba
Kwa hiyo mwaka ule tuliingia watu 12, tulikuwa 12 manake, ambao tulikutana sio pamoja, lakini siku ya kwanza tulikutana kama 8 hivi, tuliingia pamoja siku ya kwanza, afu wengine walikuja nyuma.
wakafuata.
Kwa hiyo tuliingia utawani, kwa tukaanza malezi. Kwa hiyo tunapofika tunakuwa na miaka miwili naita ya ukandidati. Kwa hiyo tuliishi miaka miwili ya ukandidati, tukamaliza ile stage ambayo ilikuwa ni 97 na 98, 99 na 2000. Sasa mimi nilidrop kidogo. Kwa hiyo wenzangu walitangulia, mimi nilirudi nyuma kidogo.
Uli nyuma kidogo.
Kwa hiyo ninaposema maana kuna wenzangu walitangulia, mimi nilirudi.
Na changamoto ilikuwa nini hapo?
Baada changamoto ni kwamba kulikuwa na nyumba ilifunguliwa ya wanafunzi. Kwa hiyo sasa tulienda kusaidia kazi za pale. Kwa hiyo nililose malezi, yani nilipoteza mwaka mmoja wa malezi.
Mwaka, okay.
Kwa hiyo ilibidi niurudie. Ndio hiyo tu. Kwa hiyo ilibidi nirudie ule mwaka wa malezi.
Aha.
Kwa hiyo wenzangu walitangulia, mimi nilirudi nyuma. Kwa hiyo mimi sasa ilibidi niongeze mwaka mmoja, wenzangu wanaenda mbele.
Mwaka mmoja mwingine.
Kwa hiyo ilikuwa ni mwaka huo wa 1997 98 ukandidati. Nikarudia tena ukandidati mwaka mmoja 99, 2000 nikaingia upostolanti, 2001 tukaingia novisiati na 2002. Kwa 2003 Januari tarehe 1 sikukuu ya Bikira Maria mama wa Mungu nilifunga nadhiri zangu za kwanza.
Ndio. Kwanza 2013, 2003.
2003, 2003 nadhiri zangu za kwanza hizo
Ndo nadhiri ya kwanza. Na kutokea hapo sasa ukawa hizo zilikuwa nadhiri za muda, manake 2003.
za muda, kama hizi walizofanya juzi tarehe 1, ambayo tunafanya kila tarehe 1 Maria mama wa Mungu.
Tarehe 1 mwezi wa okay, ndio kila tarehe 1 ya Bikira Maria mama wa Mungu, tarehe 1 mwezi wa kwanza
Mimi kwa hiyo nilifanya hizo nadhiri tarehe 1 Januari 2003.
2003. Na kutokea hapo sasa manake ukawa tayari uko miongoni mwa masista na utume sasa unaanza.
Utume ukaanza.